Of course leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, mimi naitwa LA Dabotiwa na hii hapa ni E-Trending kwenye big heading, heading kubwa.
Yes.
Maana sasa hivi ukikosea kidogo Kiingereza inakuwa shida, ila ukikosea Kiswahili haiwi shida sana, watu wataona kawaida.
Oho. Watanzania tu ndo tulivyo.
Of course, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, historia nyingine imetengenezwa pale uwanja wa ndege airport ya Tanzania.
Terminal 3.
Terminal 3 imetengeneza historia katika upande wa burudani ambako mwanadada Zarina Hassan, of course bado analipa.
Mwana mama yule latu unamkosea heshima. Ana 30 now, 40 unajua kazi kafika eh? Miaka 40 kafika huyo.
Mi napenda kumuita mwanadada bado cause bado she's still looking young. Mwanadada ama mwanamama Zarina Hassan ambaye amezaa watoto wawili na msanii wa muziki Diamond Platnumz. Siku ya jana usiku pale mida saa mbili mbili, alitua airport akiwa na watoto wake na picha lilianza toka asubuhi. Aliposti picha mtandaoni kwamba jamani nakuja huko, Tiffah naye akaweka caption vyake, so mambo yakawa bulbul.
Yes.
Okay, hii hapa ni E-Trending kutoka Rick Media. Mimi naitwa LA Dabotiwa, ikanasi uweze kufahamu mengi zaidi. Siko peke yangu, niko na Ricky.
Yes, bwana Lati, kwanza tunapewa nguvu na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kama unahitaji laptop, unahitaji computer, basi unaweza ukawacheki Lifeline Technologies. Kwa upande wa Instagram pia wanapatikana kama lifeline_tz uweze kujipatia laptop yako na kompyuta yako nzuri kabisa. Lakini pia Tecno Camon 16 ni simu mpya hii imetoka Tecno na bado haijaingia mtaani, lakini kwa sasa unaweza ku pre-order ili kuweza kuipata simu hiyo Lati. Sasa jana bwana Lati
Before tujaenda airport kwanza. Jana mapema tu kabisa Zari alianza kutease picha za watoto wake kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, ambako kwenye Instagram huku mara nyingi sasa hivi Instagram ndio imekuwa kama platform ya watu wengi kuweka vitu vyao, kuweka hisia zao.
Yes.
So Zari kupitia account ya Tiffah pamoja na Nila, nao na watoto wa Diamond Platnumz. Nila naye aliandika na kuja nyumbani, wakiwa kwenye ndege, ndani ya ndege kabisa tayari, na akakunja zake nne, hiyo picha ikapostiwa. Lakini Tiffah aliandika yeye ni muda na familia. So siku ya jana ilikuwa bonge moja la day ambayo watu walikuwa wanaisubiria, lakini Zari pia aliweka video Insta story yake concerning kwamba I'll be back soon, yani anakuja muda anakuja, yani I'll be back soon. Nadhani aliwaambia wale watu wake ambao wanasubiria kwa hamu sana, kutokea Bongo, nadhani pia kutokea South Africa, wanaohisi kama atakaa sana Bongo, though yeye hajaweka wazi atakaa muda gani. So picha lilianza mchana.
Yes. Yes.
Yeah.
Bwana Lati, sasa mimi wakati tumepata taarifa hiyo, ilikuwa mida ya saa saba saba hivi, sawa, kuhusiana na ujio wa Zari nchini Tanzania.
Yeah.
So sisi kwa upande wetu tulikuwa pale Rick Media na waandishi wengi. Tulifika pale kwenye mida ya saa 9 hivi, unajua Saa 9 tunafika pale tunauliza ndege ya South Africa inayofika, wakasema kwamba hakuna ndege ambayo inatoka Afrika Kusini ambayo inatua kwa siku ya jana.
Okay.
So tulichanganyikiwa pia kwa upande wetu, sasa inakuwaje?
Okay. Au Zari katupiga boko.
Au katupiga boko, umeelewa? Unajua bwana, sometimes wasanii bwana huwa wanazingua sana, au watu maarufu hao.
Unaweza ukakuta hivyo kumbe kashafika.
Au unakuta kashafika.
Yeah.
Lakini walisema kwamba hakuna ndege ambayo imefanyaje. Tukajua amegairi labda maybe kapitia Uganda maybe, huwezi jua, si ndio?
Okay.
So tumekaa tukasubiria, lakini tukaambiwa kuna ndege inatoka Kenya, Nairobi na kuja Tanzania. So tumekuja kufuatilia kidogo kwa make Zari anatokea Johannesburg, sawa?
Yeah, Johannesburg, South Africa.
Yes, so tukaangalia flight kutoka Johannesburg ikaonekana kwamba inatua Kenya, Mombasa, uwanja wa Jomo Kenyatta, na ukishatua pale basi una exchange ndege na kuja wapi?
Yeah.
Tanzania. Kuna ndege inakuja Tanzania.
Tanzania.
So mida ya saa 2 hivi kutoka saa 9 tuliofika pale, saa 2 usiku ndio Zari akatua na familia yake.
Saa 2 usiku hiyo. Yeah.
Na mimi nilipenda kwa sababu wakati kabla Zari hajafika, Diamond Platnumz sijui alikuwa Dodoma Alikuwa anapiga show, alikuwa anatumbuiza kwenye kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Du. Yeah. Yeah.
John Pombe Magufuli. So Diamond alichukua private, ikabidi aje. Umeelewa?
Du, hawai watoto.
Awai watoto. Nilipenda hilo tukio kwanza. Yaani pamoja na kazi, pamoja na nini, kachukua private akaja. Umeelewa?
Okay.
Private flight akaja Tanzania. Na Diamond alifika pale kwenye mida ya saa 12 hivi kasoro alifika pale, na tulianza kumuona meneja wake ambaye ni Sallam SK kufuatilia fuatilia mambo pale na nini.
Ndio. Yeah.
Tunajua kuna mambo lazima aweke sawa, familia inakuja, si ndio?
Yeah, ujue, yeah.
Diamond mwenyewe alikuwa kwenye gari. So Diamond tumesubiri naye kuanzia saa 12 kasoro mpaka saa 2 namsubiri mtoto wake.
Naamini kabisa ni angekuwa anatokea Dodoma straight, angeenda nyumbani kupumzika, kula.
Na alikuwa yes, alikuwa kama vile amechoka, unajua hata ukiangalia video zake Diamond Platnumz anaonekana amechoka, lakini kwa sababu Inakuja, hawajaja nyumbani kwa muda miaka miwili, familia sasa hivi imeungana tena upya, ni kitu cha kufurahia sana unajua.
Amechoka. Yeah.
So Diamond Platnumz alikuwa pale na alikuwa kwenye gari amejificha, yani amekaa muda wote kusubiria familia yake. Na kweli Zari akatokea pale.
Yeah.
Sawa. Tukafanya naye mawili matatu, tukamuuliza sababu ya kuja Tanzania, yani kitu gani amekimiss Tanzania, lakini pia ukweli kuhusiana na kurudiana na Diamond Platnumz. Of course Zari alifunguka haya hapa.
Kuna kitu, I think there is one thing about Africans what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all.
Okay, wengi walizani labda ndo Mama T karudiana na Diamond.
Yeah. No, I'm just here for the kids, just to say I'm here for the kids, yeah. And he's also obviously having the same aspect.
Apart from that pia nimepata kuona Tiffah pia aliojiwa kidogo. Na aliojiwa kidogo na waandishi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Tiffah yeye akilini mwake ni daddy and bibi.
Yeah, dad and bibi.
Yaani bibi naona ndo Tiffah kamkaa sana. I think Tiffah alimisi sana bibi yake.
Of course.
Naamini wakikutana vitu vingi watapiga story na vitu vingine. Lakini baada ya hapo tumeshuhudia Diamond mwenyewe akiposti video tofauti tofauti yuko na familia yake. Nadhani jioni usiku ule walienda kwenye jacuzzi ile.
Yeah, hapo ni kwake Madale hapo.
Hii ni jacuzzi. Hii ni Madale. Hii wapi?
Sio Madale, sio Madale, naniliwa hapo. Hapo sio kwa Diamond Platnumz.
Mbezi.
Mbezi Beach, yes.
Ya hii Mbezi Beach kwa
Kwa mara ya kwanza Zari amefika hapo Mbezi Beach.
kipindi Zari anakuja zamani wakati uko na Tiffah alikuwa anafikia Madale.
Madale.
Ya, lakini this time anafikia Mbezi Beach ambako sasa hivi anakaa Diamond, na hii hapa ni jacuzzi ambako alikuwa akifurahia yeye na watoto wake, lakini bado anaonekana kuwa kuchoka, unajua hujapumzika.
Mbezi Beach. Yes.
Na watoto bwana hawajali wewe umechoka ama hujachoka.
Wao hawaelewi.
Wao hawaelewi. So naamini jana walikesha sana kwenye maji. Ni muda mrefu kwa sababu hawajaonana, lakini walijitahidi kuwa na furaha, kuwa pamoja.
Yes.
Unajua ni muda mrefu sana. Mara ya mwisho Diamond aliendaga South Africa ile ambayo nakumbuka Babu Tale alisema watapiga magoti.
Yes. Yes.
So Babu Tale aliendaga South ile, nakumbuka pia Diamond naye alienda, akawa yuko na familia yake, wana enjoy. Moja ya kitu ambacho naona chemistry kubwa sana ipo ni Diamond na Tiffah.
Na Tiffah, yes.
Ni kama Kanye West anavyokuaga na North. Mara nyingi mtoto wa kike anapendwa na baba na mtoto wa mama, yeah.
Unajua nini? Mtoto wa kike na baba, wa kiume bwana sisi mama.
Yaani hata Kanye West ukimwangalia yeye na North, yani ndio mtoto wake wa kwanza unakuta kwanza.
Yeah.
North ni mtoto wa kwanza, na huyu pia kwa Diamond ndio tunasikiaga kwamba ana mtoto Mwanza. Lakini Tiffah so huyu ni mtoto wake wa kwanza kwa kwake yeye kumshuhudia kuanzia kuzaliwa, kukua, ile 40 kutoka ndani hivyo.
Yeye mwenyewe hajui mtoto wake kwa.
So unakuta kabisa kuna vile vitu wamejengeana, yani ukaribu sana. So lakini mapema leo asubuhi naona pia wameshare video wakiwa wanaangalia katuni. So you can imagine, walifika nyumba kama alikuja saa 2 mpaka kufika Mbezi obvious saa 3 saa 4 kasoro.
Yeah.
Pata picha waliogelea kwenye jacuzzi. Ilikuwa ni saa ngapi?
Wakala.
Jacuzzi. Obvious tufanye kwenye jacuzzi mpaka watoto wakubali kutoka ni saa 5 saa 6.
Yeah.
Pata picha wamelala saa ngapi?
Afa asubuhi wameamka wanaangalia katuni.
Wameamka asubuhi na walala, na ukiangalia kwenye kitanda Diamond amelala na watoto wake.
Yeah.
Yaani hakuna mtu mwingine zaidi ya hao watatu.
Yeah, lati. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Of course inawezekana. Zari alisema naweza nikafikia hapo ama nikafikia hotelini. It's not a big deal.
Lakini sidhani kama Zari atakubali kulala hotelini na aache watoto wake ambao hawana mwenyeji. Hapo sema kwamba hawana wenyeji kwa sababu watoto hawajawahi kukaa na hiyo familia wakiwa wanajitambua.
Kwa mujibu wa video ambazo tumeziona mtandaoni, kwenye nyumba hii ya Diamond, tumeona Diamond akiwa na watoto, hatujaona washikaji zake wengine ama ndugu zake wengine. Kama ndugu nadhani wataanza kuja leo. Sasa bibi, naamini bibi.
Bibi anasema atakuwa amefika jana. Trust me. Kama ndo maakuli yeye ndo kaandaa.
Tungeona video.
No, inawezekana hajaamua kushare tu. Inawezekana hajaamua kushare.
Tungeona Diamond jinsi ambavyo ametuonesha watoto. Of course tungeona.
Ndo maana kwamba hivi
Tungeona sana. Lakini kwa okay, tungeona sana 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 sana. Lakini hatujaona.
mimi nakwambia hivi Lati, sawa. Mimi sidhani kama Diamond anaweza akashare sasa hivi. Sawa, ameamua tu kuweka familia yake iwe private. Unajua mambo yanakuwa mengi zaidi. Video hii hapa ya Madangote yuko wapi? Madangote kwa Diamond hapo.
Hii hapa ni kwa Diamond Mbezi.
Kwa Diamond hapo gorofani. Madai hamna gorofa bana.
So kama ni mbona pameandikwa pale kwenye dashboard ya kwenye dashboard imeandikwa Esma Platnumz Msizwa.
Amna kwa Madangote?
Hapa itakuwa ni kwa Esma bwana.
Okay.
Hapa itakuwa ni kwa Esma. So hivyo. Mi nadhani ni wamekutana wazazi, lakini vile vile wamekutana watoto, lakini pia watakutana na ndugu zao. So Zari wakati anaondoka Bongo alimwacha Queen Darleen hajaolewa. Queen Darleen hana mtoto, lakini Zari anakuja Bongo, Queen Darleen ana mtoto, Queen Darleen ameolewa.
Nawaza maisha ya Yuda atakuwaje?
Yuda nani?
Yuda kama Yuda, Esma.
Nani?
Asa wanamuita Yuda, of course. Wanamuitaga Yuda.
Of course bibi kashare picha bwana.
Umeona mambo hayo?
Yeah, kashare picha, lakini hii picha sijajua nani aliyepiga. Ila ni picha ya watoto wakiwa wamelala na baba yao na wakionyesha tano.
Sijui unasemaje kwa mfano.
Of course ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana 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 kwa familia kukutana, kupeana support. I hope kila kitu kitakaa sawa.
Yes. Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yalikuwepo kwenye mapokezi ya Zari akiwa ametua nchini Tanzania, na tulikuwa pale, na kama ulipitwa na video basi unaweza kupitia pitia kwenye page yetu hapo ya Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia hapa hapa YouTube unaweza ukaangalia video ya namna ambavyo tulimpokea Zari, ambapo Diamond Platnumz ndiye aliongoza mapokezi hayo, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na LATTY Lati, unaweza kumcheki hivyo Instagram. Bana, tunapewa nguvu za kutosha kabisa na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana.